Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hii tunayoona hapa mkono wangu wa kulia ni miongoni mwa mashine tano za kwa ajili ya kuhakikisha vifaa vyetu vinakuwa safi na salama. Unavyoiona ni tunasema horizontal autoclave. Tumeona ile ni vertical, hii hapa iliyopo hapa sasa ni horizontal. Ukiangalia hii ndio sehemu yetu ya kuwekea kifaa chetu. Hivyo vifaa ambavyo tunahitaji viwe safi na salama. Baada ya kuweka kifaa chetu, tutafunga. Tukishafunga, hatua ni kama zile za awali. Utaweka kifaa lakini utaweka alama ya kuonyesha kwamba kama kifaa chako kitakuwa safi na salama baada ya mchakato mzima wa kunani. Baada ya kuweka vifaa vyako, kuhakikisha umeweka vizuri, tunaifunga hii mashine yetu. Tukishaifunga, tunaifunga hapa, tunaifunga. Kwa hiyo pia vitu vya kuangalia, uangalizi mmoja wapo pia ni kuhakikisha unaifunga kwa makini. Usipokuwa makini, lile joto linalozalishwa umeweza zikasababisha hizi loki zikachomoka ikakuletea wewe hatari. Yaani hii ikisababisha hatari ni zaidi inaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo mtaalamu ambaye unakuwa humu unatakiwa uwe makini. Kwa hiyo ukishafunga hapa, tunaenda kwenye switch kuu, ndio ile pale. Kabla ya hapo kuna sehemu kule kuna pipe ziko mbili. Kuna pipe ambayo inaingiza maji na kuna pipe ambayo inatoa maji. Ile inayoingiza maji ni kwa ajili ya kifaa chetu kiweze kufanya kazi. Niliwaambia kama kifaa kinahitaji maji. Hiyo hii kifaa chetu kama nilivyoelekeza kule kuna pipe mbili. Hizo pipe ni kwa ajili ya kuingiza maji na kutoa maji. Kwa hiyo baada ya kumaliza taratibu za huku za kuingiza kifaa na kukifunga kifaa, tutaenda kule kuhakiki kwamba je, pipe inayoingiza maji iko imefunguliwa ili kuisaidia mashine yetu iweze kufanya kazi vizuri kama tulivyoelekezana hapo awali kwamba mashine inahitaji maji ili izalishe mvuke. Hivyo basi, baada ya kuingiza maji, tutakuja tuiwashe mashine yetu hapa. Tukishaiwasha katika hii switch, tutawasha kwenye ile switch kuu, baadaye tutakuja kwenye switch ya kwenye mashine hapa. Tukisha kuja kwenye switch ya kwenye mashine, tunakuja kuna sehemu hapa kwa ajili ya kuseti muda na joto unalohitaji. Baada ya kuseti hivyo vitu vyote, utaenda sehemu ya enter hapa ambayo ni sehemu ya kuiruhusu mashine ifanye kazi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo mashine yetu itaanza kuchemsha maji. Maji yatakuwa katika chemba, baadaye yataenda kwenye jaketi. Baada ya kwenda kwenye jaketi yatazalisha huo mvuke. Huo mvuke ukishazalishwa utakuja ukae kwa muda wa robo saa ndo kufanya vifaa vyetu viwe safi na salama. Sasa ile pipe ya mwisho ambayo nilisema pipe, kuna pipe mbili kule nyuma, ile nyingine ni ya kazi gani? Kwa hiyo tumeona ile ya kwanza ni kwa ajili ya kuruhusu maji. Ile inayoruhusu maji manake itakuwa imefunguliwa. Ile ya kutoa maji itakuwa imefungwa. Sasa ile ya kutoa maji huwa inatumika pale mwishoni baada ya kumaliza hatua zote za kuhakiki kifaa kinakuwa safi na salama, huwa tunaifunga ile koki ya kuingiza maji kwenye mashine. Baadaye tunafungulia ile koki ya kutoa maji kwenye mashine. Yale maji kwenye mashine ni yale ambayo yametumika kwa ajili ya kuhakikisha kifaa kinakuwa safi na salama. Kwa hiyo tutaruhusu yaingie katika mfumo wa maji taka kwa ajili ya baadaye mashine iandaliwe kwa ajili ya usafi na kwa ajili ya hatua zingine za kuhakikisha kifaa kinakuwa safi na salama.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.